Assalamu alayka ya Rasul Allah.
Kwa hiyo mimi salamu zangu ambazo kwa muda mfupi huu ningependa kuwahusia Waislamu ala alwahda wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarakiane, wala msifarakiane wala msitengane. Al-ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, ni lazima tukhtalifiane mahama itakavyokuwa. Sisi kama Waislamu tunakhtalifiana ndani ya dini yetu kwa kuwa na madhahibu mengi. Wakristo nao wanakhtalifiana ndani ya dini yao wakiwa na madhehebu mengi, lakini Ukristo wao unawaleta pamoja, pamoja na kutofautiana kwao, na sisi Uislamu wetu pia unatuleta pamoja mahma ikhtalafna, mahma tunapoendelea kukhtalifiana. Kwa hiyo ujumbe huu nausema leo kwa sababu na tuko hapa katika hafla ya ndugu zetu Bilal Muslim Mission ambao ni wenzetu na ndugu zetu wako hapa muda mrefu. Leo wametualika katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimefurahi, nimeona mashehe wako hapa wamependeza na vilemba vyao, mashaallah, ni jambo linalopendeza. Pia nimefurahi kuwaona viongozi wa baraza wako hapa wilaya, na huu ndio umoja ambao sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunautaka kwa Waislamu wote. Nyinyi Mashia hudhurieni katika hafla za Masunni, na nyinyi Masunni hudhurieni katika hafla za Mashia. Haya maneno mengine haya khaliha wa alaiha, kama inavyosema ile kanati wa NASA, khaliha wa alaiha. Uhudhurie katika shughuli za ndugu zetu Mashia, na Mashia wahudhurie katika shughuli za ndugu zao Masunni, na tutaendelea kukhtalifiana hivyo ila yaumi kiyama, lakini wote tukiwa chini ya bendera moja ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma fashhad annani qad ballaghtu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.